Wewe. Wewe. Haya, amka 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 amka. Hivi nini kwangu unakitaka wewe mwanamke? Wewe chizi, umetumwa? Nakuuliza umetumwa?
Njaa. Mimi nataka kula.
Njaa, mimi nataka kula. Umesikia kuna hoteli hapa?
Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona utamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi, usiku mzima.
Nakuuliza humu ndani umesikia kuna hoteli?
Nataka kula.
Chakula hapa ndani hakuna. Naomba uinuke uondoke kwa usalama wako. Toka hapa. Usikie? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Nataka kula, mimi nasikia njaa.
Toka, toka, toka.
Mimi nataka kula.
Toka, toka.
Nataka kula.
Basi mkubwa, toka. Shuba miti wewe. Unataka kula? Utakula nini muhogo? Toka.
Mimi nataka kula.
Wewe.
Nataka kula, mimi nataka kula.
Wewe nitakupasua. Toka.
Nasikia njaa, nataka kula. Nataka kula. Nataka kula. Nataka kula.
Toka. Nataka kula. Shuba miti wewe. Alafu unakula kula tu hapa. Na utaliwa. Penda vya watu tu. Ukitaka kula basi na ukubali kuliwa. Shuba miti wewe. Toka hapa. Nataka kula. Utaliwa na wewe.
Imekuwa kama bahati mwanangu. Da. Bomboka.
Yoyo.
Mwanangu, mbona kama nishawahi kukuona fulani hivi? Wewe si ndo baba yake na Kilikuu? Basi tuachana hayo. Mwenzio nilikuwa natafuta chumba. Alafu tunajua nimeshakunywa vikali vigumu. Alafu sasa nilikuwa natafuta na katoto kade fulani njili mbwase, si unajua mambo yetu.
Ah. Mabwana na ugumu, si ndio?
Mambo yetu haya.
Au sio? Pasopa. Wasasikia. Hapa ndo umefika. Alafu mimi mwenyewe biashara za kuuza wachumba huwaga nazo. Yaani hapa tu unavyoniona nimetoka kumuuza mchumba kwa mshikaji. Akabaki huyo, alafu pisi kinoma yani. Unajua maisha kweli.
Mimi ndo nataka sasa. Umeona? Sasa mimi ndo nataka kale fulani hivi. Kana body body hivi kama wewe. Kuna mshodo. Alafu sasa nijilimbwaze sana. Sasa fanya hivyo sasa mwanangu.
Wasikiliza sasa nikuelekeze. Naona unaanza kuvuka mipaka. Ya unasema mwenye bodi kama mimi, unanichukuliaje wewe kinega? Unanichukuliaje wewe mshamba?
Sasa Kilikuu, mbona kwa mkali hivyo? Bali tulia wewe.
Usinichukulie baridi.
Mfanye mchongo.
Kwanza tula babu. Mambo yanakuwa mengi, maneno yanakuwa mengi, una hela.
Mimi hela nazo. Yaani cha msingi nivipate tu vitu ninavyovihitaji. Mimi nafanya kila kitu. Nakupa. Tulia. Ni shilingi ngapi mwana? Tulia. Nazo hela, ngoja. Tulia. Nyingi mpaka zinaanza kuanguka. Shika hiyo. 5,000 hiyo. 5,000 hiyo, 10,000 hapo.
Oa, acha mapepe ujue. Nakuelekeza. Hii 10,000 2,000. Hii si bukubuku mbili. Alafu ulivyonisimamisha nikachukulia kwamba mchizi bote una hela, alafu dakika ya mwisho na malonya lonya.
Mimi nilikuwa na hela sasa sijui zimeenda wapi sasa.
Sasa nisikilize nikuelekeze sasa. We mchumba ushapata. Hapa sabuni ya jelo, alafu chumba tutajua na kupeleka wapi.
Sijali. Mke wangu. Yaani umekuja huku nje ukiwa na mshumaa alafu unaongea na watu ambao mimi siwaoni. Nataka kujua unazungumza na nani? Sijali. Sina kuuliza wewe. Kwa mimi naongea hapa kama unisikii, umekuwa kiziwi, si ndio? Kiburi, si ndio maana yake? Kama unataka kujiua, jiue basi. Jiue tu mmoja, jiue basi. Alafu wewe mwanamke wewe, sijui una nini wewe? Shuba miti wewe. Yaani tuko ndani tunajiandaa kulala, wewe ukaamua kutoka nje kuja kufanya mambo yako, si ndio? Umekuwa na dharau sana wewe mwanamke siku hizi wewe. Kwa hiyo nazungumza bado unashindwa hata kunijibu chochote, si ndio? God damn it wewe. Shuba miti. Sijali. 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 Mzee. Yaani sikutegemea kabisa. Nimelala nyumbani kwangu asubuhi Amadi nashangaa hapa na mke nyumbani kwako hapa kwenye kibaraza kama hivi. Maana yake ni nini? Si mchezo unachezea huu? Usi mchezo huu.
Unajua mimi mwenyewe nashindwa kuelewa kabisa. Yaani nashangaa saa hizi na kuona hapo po tumbo wazi. Mimi nikajua labda unatoka jogging ndugu yangu. Umeamua kunipitia hapa kuja kunisalimia.
Naomba tuheshimiane. Tuheshimiane sana. Sawa? Kwa hiyo unajifanya hujui kitu, si ndio? Wakati mchezo mzima unaofahamu. Ina maana umeshinda kuniua, ukaona utumie njia nyingine ya kunisumbua kama hivi. Nimelala nyumbani kwangu, ghafla nashangaa asubuhi niko hapa nyumbani kwako barazani. Una maana gani kama mchezo unachezea huu?
Haya matatizo yanatuandama sisi si madogo. Na nilikwambia kabisa. Yaangalie mara mbili, mara tatu. Yatakuja kutokea zaidi ya haya. Mimi mwenyewe nishawahi kulazwa hapa nje, nikajikuta mimi nipo nje asubuhi. Sasa unakuja kulalamikia mimi vitu ambavyo sivielewi kabisa. Hivi kweli unavyoniona na hayo mambo unazungumzia kweli mimi nafanana nayo?
Yaani hii hainiingia akilini kabisa. Umeelewa? Hii siwezi nikubali abadan asilan. Yaani kabisa kile kama hivyo.
Fose amigo, muito problema fose.
Hata kama siwezi kukubali kirahisi kama hivyo unafikiria wewe. Hivi inawezekana vipi? Ulale nyumbani kwako kwenye kitanda, alafu alfajiri huko mlangoni kwa mtu. Hii inaingia akilini hiyo? Siwezi nikakubali. Ila anasema tu nashukuru kwa yote. Nashukuru, asante sana. Asante ndugu yangu. Yaani mwanangu, yaani kwa leo mimi yangu ndani kwa Mungu nifungaje geti lako nisitoke ndani. Sio maana? Naomba nifungulie geti niondoke, please. You know what I'm saying? What I'm talking about? God damn it. Nifungulie geti nitoke.
Ndio ujue sasa kwamba mimi sijakufanyia hivyo. Umeenda mwenyewe umehakikisha geti limefungwa. Unakuja kuomba funguo hapa.
Nimekwambia nifungulie geti niondoke, tafadhali nakuheshimu.
Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto, utakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi, ukimuona hutuamini mchawi, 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 mchana na eti mchawi.
Wewe unanichungulia, naomba ujitokeze. Sinaongea na wewe.
Samani. Msisiri nimemkuta.
Mzee Msisili nimemkuta. Nimeagizwa na msaidizi wa Mwinyi Mkuu nije niongee na Msisili ya kwamba aje kutusaidia kilingeni kwetu, kuna matatizo.
Baada ya kumchukua babu yangu, mmeona haitoshi, mmekuja kunichukua na mimi. Mnanitaka eh? Nenda kamwambie msaidizi wa Mwinyi Mkuu, na hizi taarifa zimfikie Mwinyi Mkuu kwamba Kitoi yupo na amekuja kumtafuta babu yake. Kwa mantiki hiyo, naanza na hao wanaojifanya wajuaji, kisha nakuja kilingeni kwenu.
Hii nyumba nimebaki mwenyewe na sijui ho atarudi lini. Unajua kuna vitu sivielewi. Hivi unataka kusema kwamba kipindi nipo machimbo hii nyumba ilikuwa inabaki yenyewe sasa hivi? Maana mashemeji wanakuja tu wanachukua dada zangu na wanawapeleka katika mazingira ambayo hayaeleweki. Ina maana hii nyumba ilikuwa inajilinda yenyewe, na mimi naamini kwamba hawa akina Zuku hapo, kumbe nyumba iko yenyewe. Okay, basi cha kufanya hii nyumba mi wacha niiuze tu, kwa sababu haina faida. Alafu nikishaiuza naenda kupanga pale juu kwa mama mzungu, alafu hapo getini hapo naweka namba yangu ya simu. Kwa hiyo sasa kama wakirudi alafu wakashindwa kuishi maisha yao, watanitafuta. Kwanza nyumba gani imekuwa na mkosi? Yaani mimi mchizi boti naishi hapa maskani alafu nakosa hata mchumba wa kupunguza ugumu. Hii haijakaa poa. Hata wachawi wamenisahau, wana kazi ya kunikimbiza tu. Yaani nakosa hata mchawi wa kuja kuniwangia mimi niishi naye kibaharia baridi. Kweli unyago wa Kimangedele video. Arena naye manyoya oya pasopa. Imeisha. Sema nini? Baridi we nyumba. We baki. Baki mwenyewe afu baridi, jilinde. Ole wako sasa uruhusu watu kama zile simu zinakuja zinanipiga shoti. Oya, jilinde mwenyewe na kuelekeza. Oya, nisikilize mi pasopa. Oya, mi silie kwanza. Baridi. Oya sikia, mimi naondoka. Jilinde, alafu baridi barafu mimi nikiingia tu kiomboi nakuja na wateja mimi nakuuza. Au sio bwana? Kwa sababu wao niloachia nyumba, niloachia wewe, afu dakika ya mwisho wameenda wamepotea.
Asubuhi yote hii saizi unatoka katika gofu kama hili. Hivi uone aibu mwezi wote mtukufu wa Ramadhani? Hai, na wewe mwenzio ulikopo naye humu ndani uko wapi?
Tuheshimiane. Sawa? Mimi unavyoniona hivi. Jana usiku mimi nilikuja kuja hapa nikakutana na jamaa fulani hivi, ana vinyonyonyo hivi, anavaa vicheni vicheni hivi. Mimi simjua. Ndo katokea yote ndo kanifanyia hivyo.
Yaani huyo kijana ndo kakufanyia hivyo. Umeingia ukakuingiza mo katika jumba kakufanyia.
Hivyo mzee, wewe sio mwelewa. Kanifanya nini? Na kwa nini anifanye?
Si umesema mwenyewe kuna kijana kaukamata ndo kakuingiza mo katika jumba.
Msikia wewe mzee, sawa? Nisikilize kwa makini kabisa. Tega sikio, nisikilize, sawa? Mimi katika harakati zangu nimetoka kupiga vile vitu vyangu, si ndio? Nilikuwa nahitaji chumba, si umeelewa? Nipate chumba afu na mtoto fulani hivi wako enjoy naye. Yes, sasa jamaa yule jamaa kanielekeza, nimempa hela zangu. Sasa ajabu nashangaa kanichukua kanitupia mle. Si umeelewa? Alafu kakimbia na hela zangu zote kaondoka nazo.
Nimekuelewa ama sijakuelewa? Kwa sababu hivi uogopi mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mpaka hivyo umelewa? Maanake ndio maana kaweza kukubeba, kukuingiza mle katika jumba, lakini usingelewa hivyo ulivyo, asingeweza kukubeba yeye kukuingiza mle katika jumba. Yaani mpaka unajikojolea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unalewa mpaka unafikia hivyo.
Siwezi kubadilika. Sasa fanya hivi, fanya vitu vyako, sawa? Usiingilie kwenye maisha ya mtu mwingine, sawa? Na unaanza kunipa mazingi zangu tu. Mpishe mimi niondoke zangu.
Bana, sote tulukuta, hey, mwezi mtukufu kazishusha baraka zake, Allah na jambo lake kwetu sisi waja wake.
Afadhali nimekutana na wewe Kinega. Unajua nimekutafuta muda gani? Nisikilize mjomba. Wewe ni mtoto mdogo sana. Afu sisi watu wazima tushasebenza kote afu hatuelewi. Hivi mimi ni wakuja kunichukulia pilau afu mimi na njaa afu dakika mwisho unasepa nalo. Unanichukuliaje? Alafu nisikilize kwa umakini. Unapokuwa unaenda kwenye nyumba za watu kuwa na stara.
Hivi unajua wewe na mdogo wako mpaka leo msingekuwa hai.
Kweli huwezi amini kwa umuonekano wake, kweli usilolijua ke Mungu litakusumbua sumbua. Kama movie jamani, na haya ndo maisha yake, na huyu huyu ndo anafanya watu wanaumia naumia. Ukimkuta mtaani alivyo ni chizi wa kutupwa, yani mpaka watoto wanamkimbiza kimbiza. Ukimfanyia ukatili udiriki kutaka kumuumiza, utakipata cha moto watakukuta kwenye jeneza. Oya kitu sichokijua, yeye ndo mchawi mkuu. Huyo mwanamke mchana ndo chizi, usiku anakuwa mzima tu. Washiriki wanamsujudia na ni mkatili wa hali ya juu. Hiki chama kikikujadili lazima watakupata tu. Huyo ndo chizi mchawi, huyo ndo chizi mchawi. Ukimuona utwamini mchawi, mchawi, mchawi. Mchana na eti mchawi, usiku mzima mchawi. Huyo ndo chizi mchawi, mchawi, mchawi. Oh, oh, oh. Huyo chizi. Ila mzee Msisiri ni mganga, ila alikula rushwa kwa chizi mchawi. Chizi mchawi alivyoona mambo yaendi, akaamua kuanzisha vita kwa mganga wa pili. Mganga wa pili wamemchokoza huyo mwenye mkuu, anaga makuu, ana moto wa kifuu, cheki alivyowaka. Wamemchokoza huyo mwenye mkuu, ana moto wa kifuu, anatibu tu, na kwake wagonjwa wamejaa wamejaa. Vita vita mura,